Wengi wa wagombeaji wa ugavana kutoka kaunti tofauti tofauti wameweza kuchagua wanawake kama wagombea wenza, na hii ni hatua tu ambayo imeweza kuonekana kote tu nchini, haswa hapa Taita Taveta ambapo zaidi ya wagombeaji 7 wanaume wameweza kuchagua wanawake kama wagombea wenza, na wengi tu wa wanawake ambao wamechaguliwa ni wanawake chipukizi chini ya umri wa miaka 35. Hii leo tumeweza kupata tu fursa ya kuweza kutangamana na wakaazi wa eneo hili, tuweza kuwauliza tu, je, hatua hii ya kuweza kuteua wanawake chipukizi kama wagombea wenza inaashiria nini? Mwelekeo wa siasa za humu nchini zinaelekea wapi? Kutokana tu na hatua hii tumeweza kupata fursa ya kuweza kutangamana nao. Hii hapa hisia zao.
Ambao uko below age wanaweza, below 35 years wanaweza, manake tayari washaonesha kwamba wanaweza kujitolea kwanza kufikia hapo, ni watu wanaweza kufanya kitu kama hicho. Na kulingana pale Kenya tunaelekea, inafaa tubadilishe uongozi kwa vijana, manake wazee wamekaa sana huko juu. So sasa hii imefikia na wakati kidogo pia wanawake waonekane juu, at least watune nini watatuonesha, watadeliver kwenye hii jamii. Manake tumefikia mahali ni kwamba muda ule umefikia sasa hii ni kuwa kile kizazi kinatoka, ni kwamba politics zao zimekuwa ni za aina tofauti na zile ziko sahihi.
Mama ako na ile utu ya kuchunga mali, utu ya kulea watoto, utu wa kuangalia masilahi ya nchi na ya mazingira. Na kwa hivyo mimi kwangu naona ni vizuri, sababu wakiwa pale kama deputies wataweza kuwakilisha vijana sababu ya umri, na pia wanawakilisha wanawake.
Hatuna ajira, na sioni kama hawa wanawake hawa wako katika age ya chini wanaweza chukua huu uongozi na wakatusaidia na wakasaidia wengine pia, kwa sababu ndio hawana ile experience ya maisha wao, kwa sababu age yao ni ndogo, watachukua pesa na watajiangalia maisha yao na familia zao.
Hawa wanawake wadogo tunahimiza kwamba wakati wamechukua hayo majukumu wasibadilishe zile menendo zao, waendelee kutetea wanyonge walio chini, na pia wazidi kutafuta nafasi nyingi sana za kukuza vijana wadogo waingie katika uongozi.
Wanawake ni nguzo kwenye jamii, ndio hisia ambazo zimeweza kutolewa na wengi tu wa wakazi eneo hili. Wanasisitiza kwamba uteuzi wa wanawake wenye chini ya umri wa miaka ya 35 inaashiria kwamba ni wakati pia vijana wataweza kuhusishwa katika uongozi wa taifa hili, na wanasema kwamba kuchagua mwanamke ni kuchagua maendeleo kwenye jamii. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka eneo hili la Voi, kaunti ya Taita Taveta, jina langu ni Keith Simiyu.
Mwanamke ni mtu bomba sana katika jamii. Mwanamke kwa miaka mingi amekuwa akichukuliwa kwamba shughuli zake na juhudi zake zinaishia jikoni na nyumbani, lakini tunapongeza wanawake wetu katika nchi ya Kenya kwa kujitokeza kwa ulingo wa siasa. Siasa si uwanja wa wanaume peke yao, siasa ni uwanja wa kina mama, akina na vijana.
Kitu tunaomba ni kwamba tuwe na ushirikiano mzuri, wamama wasiwe harassed, wamama ambao wanakimbilia viti vingi wawe katika mstari wa mbele kupigania, sababu hiyo demokrasia imepiganiwa muda mrefu sana, na mtu amepigania sana amekuwa Raila Amolo Odinga na Mama Martha Karua.
Wanawake wamechukuliwa kwa nafasi mbalimbali, kwa nyadhifa mbalimbali ili waweze kuwania viti mbalimbali katika nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo sisi tunashukuru wale viongozi ambao wameona wanawake pia wanaweza kuwa viongozi.
Jamii haiwezi kamilika bila mchango muhimu wa wanawake. Wanawake hawa mbali na kuwa wanawake ni wasomi, vile vile wanashikilia nyadhifa mbalimbali katika jamii. Kwa hivyo mchango wa wanawake katika taifa la Kenya na mustakabali mzima wa uongozi bila shaka utabadilika, kwa sababu pale ambapo labda sisi kama wanaume tunaweza kuwa tumepungukiwa, kuna uzito ambao wanawake wanaweza kuongezea kuhakikisha kwamba jamii inasonga mbele.